Joka, Joka. Joka.
Blaza.
Unakwaje kaka?
Fresh.
Kama kaa.
Kama kaa blaza.
Kwema, tunaweza tukazungumza kidogo.
Kwema. Ah, fresh blaza.
Sasa mama. Vipi lakini?
Kama kaa.
Naona ayai.
Ah, yai bwana, narudi nyumbani hapa maana nimetoka kuzurura zurura kidogo hivi.
Ndio.
Mwana jipumzike kwanza. Vipi?
Nimekuona tangia pale kiwanjani pale katunakatiza nikasema yule sio ndugu yangu yule.
Ah.
Mambo anasemaje lakini?
Ah, kiukweli mimi namshukuru Mungu.
Ndio.
Namshukuru Mungu, mambo yanaendelea vizuri na kila kitu kinaenda sawa.
Ndio. Na kikubwa kama binadamu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua unapopata nafasi ya kupumua, unapopata nafasi ya kuiona siku nyingine, wewe nani mpaka usimshukuru Mwenyezi Mungu?
Kabisa. Ya lazima umshukuru.
Unajua wakati sisi tunapiga hizi porojo zetu, wakati tunazungumza, kuna watu hawajaamka,
Ah, kabisa kabisa.
kuna watu wako vitandani, watu wana machungu, wana masiku chungu mzima, machungu siku tele.
Kabisa.
Wapo wanafanyaje? Wako vitandani tu, hali zao mbaya. Kwa hiyo tunapopata bahati sisi waja wa Mwenyezi Mungu kwamba tumepata nafasi ya kupumua tena, kuonana tena, ni jambo la kushukuru sana. Ai, si harakati zimekaje?
Harakati bwana, mapambano yanaendelea, mapambano yanaendelea.
Ndio.
Sasa ndugu yangu, ujue kuna siku ulisemaga utakuja, utakuja lakini ukuja.
Yani changamoto sio kuja. Changamoto ni aina ya mtoko. Unajua hivi vitu vinaendana na wakati, sijui unanielewa. Unajua tunapishana sana. Yaani sana tunapishana. Kwa sababu kuna muda unaona kabisa hapa huu natakiwa nionane na mtu fulani, lakini sasa unakuta mambo yanakuwa mengi, mnashindwa kuonana.
La ale huwezi amini. Na kwa vile ukuja, basi ule msosi ikabidi ni ule mwenyewe. Maana alikuja mama mtu akapika bwana.
Wewe kumbe unazungumza wewe, unazungumza mambo ya chakula. Kumbe unazungumza mambo ya misosi misosi.
Wewe unamjua mama mtu alipika msosi.
Ndio.
Mimi simwambia blaza anakuja, weka vitu fulani.
Ndio.
Bwana wewe, kuku nusu kakuwekea wewe. Acha Mungu nakwambia blaza, nusu kakuwekea wewe. Sasa ni mbona huyu mbona ji? Mimi nikafungua.
Mimi siku ile nitaka nije, ila unajua Keito anaboa. Serious, Keito anaboa. Mimi nimeshindwa kuvumilia. Si unanielewa? Tulikaa tunazungumza vitu vya maana, tukaa tunaongea vitu vizuri, lakini anaingizia mambo ya mpira. Unajua sio kila muda unataka uzungumzie mpira.
Ah.
Kuna muda mwingine lazima tukae tu discuss maisha yanaendaje. Tuangalie vitu vingine vinaenda vipi.
Kabisa.
Usikae tukawa tunazungumzia mpira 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 mpira. Alafu sasa mpira wenyewe bora tuzungumziane sisi kwa sisi. Huwezi ukakaa unazungumzia mpira eti unamjadili Yanga kwa Mamelodi Sundowns. Kweli mtu katuzidi mpaka Zambi. Wewe unaanza, alafu sasa wakiwa wanaongea unajua mtu anakunyoshea wewe direct. Yaani ile sasa ndio anakuwa anakela. Mimi mpaka kanitoa kwenye mudi. Wewe unafikiri mimi sitamani kula? Kanitoa hadi kwenye mudi. Yaani mpaka roho inauma. Vitu vingine vinakaa ni vinakwaza sana, vinakwaza.
Hamna bwana. Lakini atakuja tu shemeji, usiwaze blaza. Wewe si blaza yangu bwana.
Kuna vitu mtu lazima ukae. Hata kama unazungumzia mpira, unazungumzia mpira kwa lengo gani? Unazungumzia mpira kwa nafasi ipi? Lakini huwezi tu ukakaa eti kwa sababu unaona Mamelodi wanacheza na Yanga, sasa ndio unasahau kila kitu. Amini, nilikasirika, nitoka kwenye mudi. Nilitoka kwenye mudi kabisa.
Ah.
Sasa Joka, mimi nimekuja, kuna vitu tuzungumze. Unajua, tuzungumze, tuangalie hivi vitu tunaviwekaje sisi kama familia. Unajua wanasema ukubwa jalala, lakini kuna muda naye mdogo anaweza kawa jalala.
Jalala. Jalala dogo sasa hilo.
Jalala dogo ndio. Hivi vitu vinaweza vikakaa sawa kama tunaamua kuzungumza. Kama ndugu yangu unaweza ukanifikiria kweli mimi ndugu yako, unajua ni long time ago. Niko benchi.
Yeah, kitambo.
Niko benchi kitambo sana sana sana. Na mimi nikasema sasa hapa kila mtu na ndugu yake. Na mimi nikasema nije kwa ndugu yangu, lolote linaweza likatokea. Shida yangu kubwa Kivo, yani sio kwamba yani ni changamoto, lakini kama nitapata 300,000 mwisho wa mwezi huu,
Laki?
tatu. Mwisho wa mwezi huu narudisha 300,000. Yaani kuna vitu tu havijakaa sawa, nataka nivisolve. Vitu vidogo vidogo tu havijakaa sawa. 300,000 tu.
Bwana 300,000.
Kidogo tu.
Hivi unajua mimi mwenyewe nipo najiandaa na hii shughuli ya sikukuu kwa ajili ya kuweka sawa.
Ana mimi siko kwa ajili ya sikukuu. Mimi siko kwa ajili ya sikukuu. Yaani kuna changamoto ndogo ndogo tu ambazo naweza kuziclear, 300,000 tu.
Kiukweli 300,000. 300,000 hiyo nyingi sana.
Yaani 300,000 nyingi sana na ningekuwa nayo, yaani hata ningekuwa nayo nisingekupa 300,000.
Narudisha lakini.
Kwa sababu unaweza kaa bajeti yangu mimi mwenyewe ilikuwa 300,000. Ningekupa hata laki. Lakini kwa hivi sina hela na umenikuta sina hela.
Basi hiyo inatosha.
Yaani hiyo laki yenyewe sio kwamba ninayo, nimekuambia tu hata ningekuwa na 300,000 nisingekupa yote kwa sababu ni nyingi.
Hiyo inatosha.
Hata msimu wa siku 10 mwenyewe nahitaji ni fly. Sasa labda wewe blaza.
Kevo, sisi ndugu, angalia tulikotoka, angalia makuzi, angalia misaada yetu. Usinifananishe mimi na sikukuu. Hapa tunazungumzia undugu sasa. Sisi udugu. Yaani udugu wetu usivunjwe na jambo la mpito. Sikukuu ni jambo la mpito. Sisi tupo kila siku, sikukuu inakuja siku miezi na miezi. Si unanielewa?
Yaani umesikia? Mimi siwezi kukuambia kitu ambacho hakina msingi kwenye akili yako. Yaani 300,000 ni sina, muda huu sina.
Sawa, wewe kama mdogo wangu chekecha, angalia sasa kitu gani ambacho tunaweza tukafanya mambo yakawa sawa. Ili mradi siku mbili. Mimi narudisha mwisho wa mwezi huu.
Hapo cha kuchekecha labda tutafute kibarua kwa sasa hivi chap chap. Nadhani tukikimbiza ndani ya leo na hizi siku mbili zilizobaki tutapata hiyo 300,000. Mimi na washikaji ambao wana kazi fulani hivi ukifanya kweli unapata hela. Ya hizi 50 50 unaweza kuzikusanya hata sita, hasa 56 shilingi ngapi?
Kazi.
Fresh. Lakini mimi swala la kukopesha yeye ndugu yangu, hilo sahau. Ila kama sikukuu pia utakuja nyumbani kula, mimi nakukaribisha. Misosi ipo. Na shemeji yako anamjua anapojua kupika. Shemeji yako anapika yeye. Yaani ile siku yenyewe usingemsikiliza kitu. Au ungejilamba humu sana mpaka kucha zenyewe ungezing'ata hivi. 300,000 mimi sina brother, kia Mungu sina 300,000. Na hata ningekuwa nao nisingekupa. Au unataka ukabeti wewe? Nani? Brother.
Ujue tunaweza tukawa tunaheshimiana. Sawa, lakini unaona kabisa kwamba bwana mdogo anaamua kuleta dharau, fedhea, si unaelewa, maneno ya shombo.
Ipi?
Mimi kukosa imaanishi nitakosa kila siku. Hii mipango ya Mungu tu, si unanielewa? Hii mipango ya Mungu na mimi namwachia Mungu. Sawa, aliyekupa wewe ndio huyo atakayekuja kunipa mimi. Pesa vitu vya mpito tu. Alafu sio kusema hela mimi nataka hela. Wewe Kevo, kuna watu wana hela wewe una. Yaani kuna watu wana hela, kuna watu wameshika hela Kevo, na kuna watu wanatoa hela. Mtu anaomba hela anatoa hela kibao. Wewe sio 300,000 300,000 hela kumpigia mtu mahesabu mpaka unaniambia mimi unanialika sikukuu.
Basi fresh brother.
Mimi kunialika ubwabwa kisa nimekuomba 300,000. Mimi unanifaisha mimi na sikukuu.
Nisikilize basi.
Yaani kuna watu wana hela na mimi namwachia Mungu.
Nisikilize ndugu yangu. Naomba nikusindikize basi.
Mimi nakwambia ukweli, mimi namwachia Mungu.
Sawa.
Mungu atakuja kunilipia mimi.
Basi nisikilize basi brother.
Yaani wewe ukanipigia kelele mimi kwa sababu 300,000.
Brother, majirani huku wamelala, wamelala huku majirani wamelala.
300,000. Swala 300,000 tunakuja kunipigia kelele.
Naomba nikusindikize.
Sikia, mimi nimekuja kwa habari zangu na nitaondoka kwa habari zangu.
Naomba nikusindikize. Watu wamelala.
Na labda mimi nakwambia mimi kwa spidi hapa. Mimi kwa spidi hapa kabisa, mimi nina ratiba zangu, mimi nina mitikasi yangu. Kila mtu afanye mambo yake.
Basi naomba nikusindikize, watu wamelala.
Kila mtu afanye mambo yake. Na kuwesha makofi, nakwambia ukweli utakuja kuniona mimi nimekuletea vurugu kwako.
Sio kwamba kila mtu.
Kila mtu afanye mambo yake.
Haya.
Yaani wewe fanya mambo yako, mimi nifanye mambo yangu. Mimi na wewe hatujuani.
Haya, mfano. Sawa.
Mimi na wewe hatujuani. Kevo. Hilo linakuwa serious. Mimi na wewe hatujuani. Kevo. Sawa. Sawa. Kinacho kipande hiki. Fresh.